Amen. Tusome maandiko. Kwa majina Mtumishi Dalmas. Kama umepata sema amen. Naomba tusome.
Wakorintho wa kwanza 10:13.
Yes.
Inasema hivi.
Tupe maiki tafadhali.
Jaribu halikuwapata ninyi
Jaribu halikuwapata ninyi
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
Isipokuwa lililo la kawaida ya mwanadamu.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Iwapo japokuwa Mungu ni mwaminifu na hata waacha mjaribiwe zaidi mwezavyo,
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili.
Bwana abariki maandiko.
Amen.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako limesoma. Tupe kibali cha kusikiza, ukanipe kibali cha kunena. Kwa jina la Yesu nimeomba. Naomba tuketi. Haleluya. Nasikitika kwa nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Kusikitika kwangu ni kushangaa kwamba kila mtu ni mgonjwa, kila mtu amepigwa, kila mtu amelemewa, kila mtu ameonewa. Ndio kusikitika kwangu asubuhi ya leo. Haleluya. Na mchungaji, naomba Mungu akutie nguvu, kwa sababu shetani anajua wewe umemshinda, anapiga watu wako, anajua pasipo watu wako utasonga. So anaangalia viongozi, anawanyorosha kunyorosha, anawapepeta kama ngao. Bwana asifiwe sana. Na nimesikia tena watu wakishuhudia kwamba vita sipo. Vita sipo hapa duniani. Unapokuwa mwanadamu na Mkristo kamili, kuwa tayari kupigana. Bwana asifiwe sana. Nataka usikie amen. Bwana asifiwe sana. Unapo umeokoka, uko nyumbani mwa Bwana, unasema Yesu ni Bwana, unacheza unafanya, tumwambie Bwana ni asante, na atashinda, atakushindia vita bado. Yesu hawezi kuwa Bwana wa mbingu na nchi, ametenda, unamsifu, unamrukia na hujapigwa akakutetea. Bwana asifiwe sana. Wewe sema Yesu anatosha kama wewe hujaonewa. Wewe sema Yesu anaweza na atakuwezesha wewe mwenyewe. Ni lazima ujaribiwe, ni lazima utengwe, ni lazima upigwe, ni lazima ukataliwe. Kama unataka kusifiwa na wanadamu, hiyo ni uongo. Wacha wokovu ikae. Bwana asifiwe sana. Yapo umeolewa katika jamii ambayo inakukubali 100%, hiyo sio ndoa. Na umeokoka, usinidanganye kama umeokoka. Mimi nasema na ninaenda, siko hapa na kuongelesha saa hii, mimi naenda na naomba Mungu anitumie vizuri. Iwapo wewe umeokoka, uko nyumbani mwa Bwana, unasema Yesu anaweza na hujapigwa, ukamwambia Bwana ni uko wapi ninapigwa, njoo nitetee, njoo nipiganie, na ashuke na kupiganie, na wewe ushinde vita. Yesu hawezi kuwa Bwana kwa maisha yako. Thank you Jesus. Iwapo umeolewa katika jamii ambayo ya kufunga vitu na wewe umeokoka sawa sawa, huwezi kubaliwa.
Utafanya au hujaokoka bado? Hujaokoka bado. Tukimaliza ibada hii, mchungaji akikuja hapa, nenda mbele za Bwana mwambie Bwana nataka kuokoka upya. Sawa sawa. Usiogope, mwambie mchungaji nataka kuokoka upya hapa niombee wokovu. Iwapo kama rafiki yako unafanya na watu zaidi ya 100 mahali pamoja, unapendwa, unasema njoo, asante ndugu yangu, wewe ni mzuri, ulinibaia jana lunch. Mtu akikupiga tunasema usimkuze. Utaokoka. Bado. Hujaokoka. Na shida mnapitia ni kidogo. Sikia mtu ni mgonjwa, sikia mtu ameonewa, mtu amesengenywa kazini, mtu amegombanishwa. Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kidogo. Inafaa usimame. Usimame. Na useme Yesu uliye mbinguni, niko hapa kwa ajili yako na kuita. Wanajuaje unaishi iwapo watanilemea nifutwe kazi? Hii mama nimekuja kuolewa ndani. Yesu alikuwa amesema nikuolewe mahali hapa. Sasa iwapo wanadamu wananipinga ni kwa sababu ya kazi yako, wanajuaje kwamba Yesu ni Bwana? Kwa kidogo vile katika jamii utoke. Nani atatambulisha Yesu kwa hiyo boma? Hakuna. Wewe ni mwoga na mwoga ni nani? Wachana nayo. Simama wima, mwambie Bwana shuka, kuja nipiganie kwa hawa watu. Kawaida ya mwanadamu kujaribiwa. Wewe kama usengenya shauri yako. Mimi natukanwa na sengenywa, hakuna kitu sichaongelewa mimi. Na kama wewe utaongelewa utaokoka. Tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Mimi nimewahi kukonjeka nikaenda hospitali. Watu wakalia jamii mzima siku mzima. 12 hours wanalia tu, wanalia tu, wanasema huyu ameenda. Kalala kwa wiki mzima nikipigwa mashindano. Tukarudisha ufahamu. Na leo nahubiri Yesu aliyeniokoa katika mauti. Na iwapo wewe katika vita za wanadamu tu hizi unaokoka, wewe bado hujaokoka ndugu yangu. Dada yangu bado hujaokoka, iwapo watu wanakukumbatia nasema wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, hakuna mwingine kama wewe. Wanakusifu wewe, watasifu Yesu siku gani? Kama unataka wanadamu wakukumbatia, wakusifu, wakubembeleze, inafaa ufanye kazi vizuri na waseme hakuna kitu umefanya. Ambia Bwana asante, wewe ndio umeona nimefanya. Usitake wanadamu wakusifu. Ukikusifu Yesu ana wivu, atakutoa uhai, yeye asifiwe. Kama unataka kusifiwa, ni wanasiasa wanasifiwa huko. Kama ni Mkristo kamili, waje sema na tukufu mrudie Mungu. Na asiwezi rudia Mungu iwapo hapigwi vita. Asiwezi rudia Mungu iwapo wewe huonewi. Asiwezi rudia Mungu iwapo wewe hurogwi. Huwezi rudia Mungu kama wewe hutengwi. Kama unakubaliwa kila kitu, Yesu anakuja kufanya kazi gani? Kwa maisha yako atafanya nini? Wewe unakula, wewe unakunywa, kazi ni mzuri, watu wanakupenda. Yesu anafanya kazi gani kwa maisha yako? Yesu kuna nafasi gani kwa maisha yako? Ukiamka ni kawaida, kumepambazuka. Unafanya unapendwa na unapembelezwa, unasaidiwa sawa. Yesu afanye kazi gani? Yesu hako kwa ajili ya kupigania wewe. Yesu hako kwa ajili ya kufanya watu wajue kwamba uko na mtu ambaye anakulinda. Sasa kama utapigwa vita, Yesu atafanya kazi gani? Ni lazima utengwe, ni lazima uonewe, ni lazima usengenywe, ni lazima ukataliwe, ni lazima ukonjeke. Ukishaamini kwamba hiyo ni kawaida ya mwanadamu, Yesu anachukua nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Yesu akija anataka akuje kufanya kazi kwako. Hiyo mama kwa hospitalini asipokuwa mgonjwa hivyo leo, na pastor leo aombe ama tuombe leo hii na aende afanye operation vizuri, la sivyo tukanushe hiyo operation isifanyike na apone. Yesu atatukuzwa wapi? Yesu atapatikana wapi kwa maisha yako iwapo kama hatakuja afanye hiyo kazi? So mimi nawatia moyo mchana wa leo kwamba lazima usengenywe, lazima ukataliwe, lazima upigwe vita, lazima waseme wewe ni mbaya. Na Yesu anakukumbatia anasema, njoo mwanangu. Wanadamu atakukumbatia leo, kesho anasema ni mbaya. Nisikupe mfano.
Naamini kwamba kila mtu mahali anakaa, si watu wanajiweza. Ule mtu ameomba leo chumvi, kesho amelemewa sukari, amekuja umempa, kesho kutwa mafuta ya mboga umempa, kesho kutwa yeye anakuomba fare huna, hujampea, anasema ni mzuri. Wewe ni mbaya, unanyima vipi tumwambia fare? Amesema kwamba jana ulimpea mafuta ya mboga, juzi ulimpea chumvi, juzi ile nyingine ulimsindikiza safari, lakini kwa sababu ya vitu vya fare kwenda kazini mjampea, na si ati uko nayo hauna, unakuwa mbaya. Hawa ni wanadamu, na kawaida ya mwanadamu ni kujaribiwa. Sisi tumejaribiwa, sisi tumejaribiwa. Kuna mahali niliwaambia watu, ule mganga alikuwa ananituroka tu kusoma, mimi sikusoma, sina haya kusema. Hata kama sikusoma, kuna watu wezi jilinganisha na mimi kwa sababu Yesu. Na kukosa kitu kwa maisha yako si mwisho wa maisha. Kufutwa kazi si shida. Kuzaliwa kwa laana ama kwa uchawi si shida. Wewe utatokaje ndani ya hiyo vitu? Hiyo ndio suluhisho. Tuna uwezo kwambia Mungu saa hii, dada hapa wana kazi, ndugu hawana kazi. Kuna watu Mungu amewabariki na kazi nzuri na wanacheza nayo na pesa wanaharibu. Na tumtume Mungu wafutwe na wao waandikwe na kuja tuone nyumbani mwa Bwana. Iwapo tuamini. Hii ndio kazi Yesu aliita tufanye. Sasa kama wewe unapendwa na kila mtu, utakuja kuomba Mungu hapo ndugu yangu, utalia machozi hapo. Sisi watu kutani ndio kuja nini Yesu ni Bwana, wameniacha, naomba tu simame na mimi. Peke yangu siwezi. Magonjwa ndio haya. Landlord amesimama. Jirani wanipenda, kazini wanichukia. Ndio kimbia nani? Yesu amebaki. Bwana sio sana. Kawaida ya mwanadamu kujaribiwa. Kama ndio kujaribiwa, utaacha wokovu. Acha tu wokovu, kwa sababu vitu siko vita. Kifungulia hivi sasa hivi uone kidogo. Vile adui sasa anapanga huko kanisani. Yesu ameenda kumkanga tayari. Amepeana pesa yake, amepewa vitu akuja kuingia kwa mlango tu hauko. Wewe ukitoka huku mambo yake yaharibike. Ukifungulia tu kidogo hivi, utafaidi hapo. Lakini ni kazi ya Yesu. Na ndio sababu tuko mahali hapa kumwabudu Yesu, sema wewe unatosha. Sasa vita zetu si za damu na nyama, ni za kiroho. Na awapo wewe unakaa na amani kazini mwako, nyumbani mwako, shughuli zako zote ziko sawa, itabidi kuwe sawa. Bwana asifiwe sana. So ile maisha unapitia, ile changamoto unapitia, vile unahangaika, vile unateseka, imebaki kumwita Yesu. Mwambie Bwana njoo, ni wakati wako sasa. Mimi magonjwa yamejaa, kazi imeisha, nimefanya kazi miezi 3 sijalipwa. Yesu anakumwelezea Yesu. Yesu akuja afanye. Una uwezo wa kuamrisha. Unajua kuna watu wanaomba vibaya sana. Kuna jiombea mtu mwingine vibaya. Kwa sababu Mungu unayoomba, Mungu akibadilisha kuja kwako utasikiaje? Mtu alikuchokoza jana, akasafiri leo, ukamwambia akienda asifike, kufia njiani. Mungu abadilishe maombi kuja kwako, itakuwaje? Wewe unajipigania vita, utaruhusu Yesu akuja kupigania. Ukimuita Yesu kwa sababu ya changamoto siko, ni kawaida ya kujaribiwa mwanadamu. Sio kujaribiwa kuko, usiogope. Waambie ni sura mbaya, sema Yesu ni Bwana. Waambie ni wewe una kitu, sema Yesu ni Bwana. Ukiambiwa ni mgonjwa, sema Yesu ni Bwana. Ukisema hukusoma kama mimi, sema Yesu ni Bwana. Yesu anafanya kazi na mtu yoyote. Umesoma, hujasoma, uko na nini, hauna kitu. Yesu anachukua wewe vile ulivyo na anakutumia vile anataka. Simama kwa miguu. Kama unataka kujaribiwa, wachana na wokovu. Niulize swali. Ukiwa mganga na mtu wa miungu, mtoto wako mwenye umezaa mwenyewe unaweza mtoa kafara. Akufa atoke duniani kabisa aende na asionekane. Sembuse wewe ambaye umeokoka. Tumefika hapa tunasema wewe mtu anadili na maisha yako, tunamwachia Yesu. Ukitoka hapo tumeomba kinyume na yule mtu, unafika kwa nyumba ni mgonjwa. Anafanya namna hii. Kumbe tumetuma Yesu apigane naye. Tuna mzazi nasema Mungu usimwache aende, Mungu msamehe, Mungu tu asiende. Sasa wewe ukufe ama akufe? Hapo wachungaji kazi ngumu. Wewe mchungaji, nimeonewa, kazi imeisha, maisha yangu imeharibika, naomba niombee nisimame. Pastor anaweka bidii, anaweka imani, anaweka nguvu yake yote, ile chai amekunywa asubuhi, anakunywa yote, anatoka pale hata hana soda ya kunywa. Kifika nyumbani yule mtu amekupiga vita, napigiwa simu kutoka hospitali. Imebakia nusu wewe ya kumaliza. Sasa wewe Yesu umetumaita, Yesu amekuja amekupigania, wewe ishi aende. Sasa msasi wangu hata tu. Sasa wewe utaenda. Kama baba yako na mama yako simu ana huruma na wewe, anataka kutoa kafara ama kufanya chochote. Sasa ameweka makano na hiyo. Wewe usiweke makano na Yesu pia mtetee. Wala sio sana. Unajua umefanya kazi ngumu. Mimi ninasema hivi. Wewe uwe mama yangu, uwe baba yangu, uwe ndugu yangu. Vita zenye uko nazo kwangu. Nikimwita Yesu akikuja akikunyorosha, mimi sijasema Mungu piga mama ama baba ama nani. Nimesema Yesu dili na ule mtu anadili na maisha yangu. Sasa Yesu amekuja na dili na hao watu, nasema hapana, basi umeomba vibaya. Na wewe ungeenda. Sasa angeomba mzuri ama baba yako ni mchawi alifanya vizuri. So nataka hivi. Hivyo naita mchungaji akuje. Wewe ukiangalia kwa maisha yako, wapi unaona umelemewa kwa sababu ya wanadamu? Wapi umelemewa kwa sababu ya kujaribiwa? Wapi umelemewa kwa sababu ya kuonewa? Wapi umelemewa kwa sababu wewe wanadamu hawakutaki? Ni wapi? Nataka ujitie imani mchana wa leo, ujue kwamba kujaribiwa ni kawaida ya mwanadamu. Lakini Bwana anasema kwamba pasipo na mlango anafanya nini? Anafungua mlango. Kama ni mgonjwa anafungua mlango wa uponyaji. Kama una kazi anafungua mlango wa kazi. Kama una pesa Mungu anafungua mlango wa pesa. Na Mungu hawezi kuacha ujaribiwe zaidi uwezavyo kushinda hiyo majaribu. Uwe na imani na kujituma. Karibu sana mchungaji. Pigia mchungaji makofi. Mchungaji anakuja na imani na una mahitaji. Namuomba, ni mzuri sana, napata time ya kuomba. Wewe mwenyewe unajijua vizuri. Majaribu yako unayojua ni vizuri ni gani? Mapito yako unayojua ni vizuri ni gani? So hiyo time atakupea wewe omba. Yeye akikuja kukuombea hata kamoja, mambo tumemaliza. Maisha yako yanakuwa sawa. Bwana awabariki sana.
Pigia makofi mazuri. Pigia makofi mazuri. Mtu mmoja akapiga makofi mazuri kwa Bwana. Piga makofi mazuri mahali ambapo umesimama. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Na uinue mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu, nataka usungumuze kitu mbele za Bwana. Inua tu mikono yako juu.